Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, bana, hii ni Wasafi Festival. Tupo Dodoma na tumepata nafasi ya kutazama show ya LAVALAVA. Jamaa waga na vibe kubwa sana na nipo naye hapa kwenye story mbili tatu kuhusiana na vibe la wana wa Dodoma, yeye amelionaje? My brother, mambo vipi?
Bwana fresh.
Kama kawa.
Mungu anasaidia bro.
Hongera kwanza kwa performance kali.
Thank you so much bro.
Ni nini huwa unaviangalia kabla ya kupanda kwenye stage?
Kwanza kabisa Mungu mbele. Unajua bila Mwenyezi Mungu kupa maarifa, afya, utulivu, health kwanza kabla sijapanda kwa stage, kwa sababu wasanii tuko wengi. Pia isitoshe leo kidogo kuna vitu havikwenda sawa, kwa hiyo nimeomba Mwenyezi Mungu anisaidie show yangu iwe nzuri. Mambo mengine mimi ni matokeo yangu ya kila siku, unajua na uaga tu. Yes bro.
Huwa inakupaga pressure labda audience ya watu kujaa na nini?
Wasafi ni timu ushindi. Jambo letu tukilipanga yani always nakuwaga 100% nakuwa sawa. So mimi sina pressure kwenye maandalizi ya Wasafi. Yes. Kwa hiyo nakuwaga tu niko sawa.
Sawa, umezunguka almost mikoa yote mpaka sasa tuko Dodoma. Ni mkoa gani ambao LAVALAVA anasema huu nilikimbiza?
Mimi matokeo yangu ya show yanakuwaga mengi mazuri. Kwa hiyo kusema kweli, labda kwa sababu tuko mwisho wa mwaka huu, tuwape mafans wafanye judgment. Lakini mimi kiukweli kila show namshukuru Mwenyezi Mungu na kila mkoa ambao tunaenda naonyeshwaga love sana. Watu yani sijuagi kuna kitu gani special. Unajua hata nikishuka kwenye stage wasanii wenzangu yani wanakuwa wananiangalia kama da wewe jamaa wewe. Utatu yani sijui nisemaje. So jambo la kumshukuru Mungu kiukweli, yes.
One of the best song kwa mwaka huu 2023 ambayo umeifanya, naweza nikasema tukitaja ngoma kali 10 huwezi kuacha kutaja Tajiri. Ni bonge moja la ngoma. Ni kitu gani ambacho kilikujia kipindi ambacho unakiandika, lakini pia LAVALAVA huwa unajua kwamba hii ni hit itaenda kuwa hit song ukiwa studio?
Mimi ni msanii ambaye sitoagi nyimbo mara kwa mara, cha kwanza. Kwa hiyo siku nitakayosema natoa nyimbo unajuaga ile attention inayokuaga. Kwa hiyo sinaga shaka kwenye nikipoint wimbo. Hata Simba tulikuwa tunabishana sehemu kadhaa za kuchagua wimbo, lakini kuna baadhi ya nyimbo nishachaguaga mbele yake zikahit sana. Kwa hiyo nadhani sasa hivi pia mwenyewe hana shaka na mimi nikisema wimbo ni mkali. Kwa hiyo cha kwanza huwa naandaga nyimbo ambazo unajua kabisa hii itarelate na watu kwa wakati huo. Unaweza kuona Tajiri ni wimbo ambao yani umekuwa topic, msemo ulikuwepo mtaani nikauboost ukawa mkubwa zaidi. So nilijua kabisa moja kwa moja huu wimbo ukitoka utafanya vizuri. So Mwenyezi Mungu anipaga majibu yale yale ambayo na zaidi ya pale ananiongezeaga. Kwa hiyo namshukuru kikweli kwenye kuandika hit sio kitu rahisi. Unajua kuna kuandika wimbo na kuandika hit. Lakini pia hiyo hit ina matokeo pia ya Mungu. Unajua unatoa wimbo unaamini huu ni mkubwa, lakini Mungu pia anaweka baraka zaidi. So mimi kikweli namshukuru Mungu kwenye hilo. Yes.
Tuna kikao ndo tunafunga nayo mwaka au kuna nyingine inakuja baadaye?
Na nyimbo hapa, sijui nisemaje, sijui ni wapi exclusive. Na ngoma na Billnass kubwa sana. Yes, na ngoma na Billnass kubwa sana. Tukiacha hiyo na nyimbo nyingine nyingi. Niko kwenye kuchagua siku mbili hizi nimpe Kimu wimbo gani. Lakini nafikiri nitaachia jiwe moja kubwa sana. Yes.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao unaongelewa sana hasa kwa pale WCB na mimi na nje ya mashabiki kwenye mitandao. Na moja ya kitu ambacho nimeona huwa kinaongelewa sana ni kuhusiana na nyota. LAVALAVA hana nyota na vitu kama hivyo. As an artist, huwa unazipokeaje comments kama zile?
Watanzania tunapeana riski, wana riski wanagawa wao kwenye midomo. Umeona bana? Kwa hiyo mimi mambo mengi nimemwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anajua anawajaji vipi watu wake. Mimi sina haja ya kumjaji mtu, mimi nafanya kazi zangu, naishi maisha mazuri na hela alhamdulillah. Maisha mazuri, namiliki vitu vizuri. Maisha yangu yanaenda, familia yangu sasa hivi naishi vizuri. Kwa hiyo me I don't care what people say.
Watanzania wanaweza wakafikiri kuwa ni utani kile ambacho Dulla Makabila huwa anakiongea kila siku kuhusiana na uganga, umegoma na vitu kama hivyo. Una ushikaji na Dulla Makabila na vitu ambavyo huwa anaviongea labda huwa vinakugusa kwa namna moja ama nyingine?
Dulla Makabila kinachomponza wanawake wanamharibia sana saikolojia yake, anaharibika sana kisaikolojia. Kwa hiyo he's my brother, nampenda sana, afanye mziki mzuri naye apate hela kama anavyosema sasa hivi kuna visenti anavipata. Basi Mungu ambariki. Yes. Yes.
Naamini kwenye ushirikina.
No, no, no. Mungu kwanza, Mungu kwanza. Mimi mtoto wa Kiislamu. Yes, unajua yes.
Basi sawa, mimi nisikuchoshe sana kwa sababu umetoka kwenye show, tumeona kile ambacho kifanya ni kikubwa sana. Ningependa ongea na mashabiki zako kuhusiana na chochote ambacho unacho, plani pia kwa mwaka huu. Tunaenda kumaliza mwaka. Nini ambacho unategemea kutoka kwako?
Mimi kwanza nawapenda sana mashabiki zangu na kiukweli wamekuwa wakinisupport sana. Wasiache kuzungumza ambavyo wanaviona wao kwangu vinanifaa, kwa sababu mimi ndio vinanipa nguvu. Kila nikiachia jiwe hit, kila nikitoa ngoma hit, kila nikipanda kwenye stage na ua. Matokeo mengine nawaachia wao. Mwenyezi Mungu akitubariki inshallah nitaachia ngoma nyingine wataenjoy. Yes. Yeah.
That's good. Thank you, my brother.
Peace bro.